Yes, kama tunavyojua timu za hapa nchini Tanzania kwa mara ya wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, kwa maana ya Simba na Yanga wanaendelea kutafuta wachezaji ambao wataweza kuboresha vikosi vyao na kuzifanikisha timu hizo kuweza kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Lakini kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba, baada ya kuweza kumsajili Elie Mpanzu raia wa Kongo kutokea kule AS Vita. Bana mchezaji huyu tayari ameshajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kama tunavyojua, na tayari amekwisha anza mazoezi na klabu hiyo. Lakini jambo kubwa ni kuhusiana pia na mchezaji huyo kwamba bado mambo ni magumu, kwani bado dirisha la usajili kunako CAF Champions League halijafunguliwa, lakini pia endapo litakuja kufunguliwa mchezaji huyo bado atakuwa amemisi michezo takribani mitatu. Lakini cha msingi tu kwa ambaye unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, ni kusihi tuweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa nazidondosha hapa kwenye kambi hii ya kimichezo kwa maana ya Mlacha Media, na moja kwa moja utakuwa unakata ile kiu yako ya kimichezo zaidi. Na issue ni kwamba dirisha la usajili litafunguliwa Disemba 15 mwaka huu 2024, na hivyo basi winga wa wekundu Msimbazi Simba kwa maana ya Elie Mpanzu atazikosa mechi tatu za awali za makundi ya CAF Confederation Cup, na miongoni mwa mechi ambazo atazikosa ni pamoja na mechi dhidi ya FC Bravo kutokea kule Angola. Lakini hiyo sio shida, kwani wekundu wa Msimbazi Simba bado wana kikosi kipana kweli kweli. Lakini pia mchezo huo utapigwa Novemba 28 kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambao wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa hapo nyumbani wakiwakaribisha FC Bravo, na Elie Mpanzu atakosa mchezo huo. Lakini pia mchezo mwingine ambao atakosa ni mechi dhidi ya Constantine Disemba 8 ambao utafanyika kule nchini Algeria, na mchezo mwingine ambao ataukosa ni dhidi ya CS Sfaxien Disemba 15, mechi ambayo itapigwa pia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na Elie Mpanzu ni miongoni mwa sajili uliofanyika mapema ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kabla ya dirisha dogo tunaona mchezaji huyu alijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Yaani kabla tu dirisha halijafunguliwa mchezaji huyo alitambulishwa kunako viunga vya Msimbazi, na hivyo dirisha linasubiriwa ili aingizwe kwenye mfumo wa usajili. Na Mpanzu ni miongoni mwa washambuliaji wanaosubiriwa kwa hamu sana kuonekana kwamba kama wana jambo, na atakuwa ameongeza ni kitu gani ambacho atakuwa ameongeza kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako msimu huu wanapigania ubingwa wa ligi pamoja na FA, lakini pia michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ni kuhusiana na mchezaji huyo ameshasajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini issue inakuja ataikosa pia michezo takribani mitatu ambayo itapigwa kwenye hatua ya makundi. Bwana, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media, lakini pia unaweza kulike, kucomment vile vile, lakini pale mjini Instagram napatikana kama Innocent Mlacha, lakini vile vile pale mjini X zamani Twitter vile vile unaweza ukanipata kama Innocent Mlacha. Bye bye.